Naitwa Aniza Mwakalinga, ni mkurugenzi wa kampuni ya Nazi Enterprises inayojihusisha na kilimo pamoja na usindikaji, yani uongezaji wa thamani katika bidhaa mbalimbali. Nazalisha unga wa lishe, unga wa ugali, unga wa mchele, unga wa mbegu za maboga pamoja na viungo. Katika mafunzo ambayo wametoa TBS leo, kwanza yamenifanya nijione kwamba ninaweza, kwa sababu kwa watu ambao wako sokoni, watu wengi tunajua ni wafanyabiashara wakubwa na mimi ni mfanyabiashara mdogo. TBS imenionyesha kwamba ina uwezo wa kunishika mkono nikasimama kutoka hapa nilipo na kufikia kiwango ambacho wamefika watu wengine, kulingana na semina ambayo wameitoa leo kwamba wajasiriamali wadogo vipimo wanafanyiwa bure kabisa na bado wataingia sokoni bila kulipia gharama zozote ndani ya miaka isiyopungua 5 pasipo ada, na bidhaa zao zikawa zinauzwa ndani na nje ya nchi. Kutoka nje ya nchi nilimeshawahi, sio kwamba nilienda kwa ajili ya kupeleka bidhaa, tulienda kwa ajili ya kusanyiko la wafanyabiashara wadogo wadogo nchi za Afrika Mashariki. Tulikuwa nchi zaidi ya 5, tulikuwa nchi 7 ambazo zilikuwa zinajumuisha Kongo, kulikuwa na South Sudan, kulikuwa na Kenya, Uganda, Burundi, Rwanda na sisi wenyewe wa Tanzania. Kule tulikutana na changamoto nyingi. Kuna wenzetu ambao walikuwa ni wazoefu wa haya maonyesho, tukisema Tanzania, Kenya na Uganda. Wao walikuwa wana nembo yao ya ubora kuachana na TBS ambao walikuwa wanaita East African Standard, na siwezi kuiongelea Kiingereza kidogo, wanasema bidhaa ya kusimamia ubora kwa nchi za Afrika Mashariki ndio ilikuwa ikitumika kwa wakati huo. Na hisi wenzetu waliotutangulia walilipigia kelele hilo, wakaona kwamba iwepo nembo ya ubora ya pamoja, kwamba nchi yako ikikupa viwango fulani itakuwa imekizi vile, japokuwa kuna baadhi ya bidhaa bado zinahitaji nembo ya ubora kutoka TBS. Kwa mashindano yale ambayo nilishiriki kwa wakati ule na sasa, kubwa kwamba TBS ni nembo ambayo inahitajika kuwepo katika bidhaa ya mfanyabiashara husika kama unahitaji kukua. Kwa mfano, ukihitaji kupeleka bidhaa Kongo watahitaji kuona TBS. Ukihitaji kupeleka bidhaa labda Uganda watahitaji kuona TBS, kwa sababu ndio inayosimamia ubora wa bidhaa zote zinazoingia na kutoka nje ya nchi.